Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. In case you are seeing me for the very first time, I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. So if you are new here, just know me, my name, hope you know my name. Nimeona Facebook imekubali, watu wa Facebook, watu wa TikTok, karibu sana kwa show. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. If you're on TikTok, you can see my number on the screen, 0727 846 930. So watu wa TikTok nimeona kuna huyu anaitwa Tunda anasema hi dear Lady. Boss anasema good afternoon our dearest. How are you lady? Karibu sana. SK karibu sana. Umeshaingia? We ni head girl wetu. So watu wa Facebook karibu sana, watu wa TikTok nimesema acha nikuje nichape mshene kidogo. I've been having a very busy week, but leo niko hapa nimesema we have to talk. So the good news I have so far, nimeambiwa tiketi ya Phoebe imetoka na safiri 9th. Hiyo ndio imenifurahisha kwa vitu zote, lakini si unajua mi lazima niione. Nimeambiwa niache pressure, ati tiketi yake ni ya 9th. Kwani 9th ni lini? Si ni kesho, kesho kutwa on Tuesday. So asiposafiri hiyo siku on Tuesday, niko na namba hiyo ya ofisi ya Air na nimeshajua jina inaitwa Nakwa. At least sasa niko na vitu zote. Niko na namba ya boss, niko na namba ya ile ofisi penye alifichwa iko hapo Hail. Niko na hii namba ya ofisi ya Kenya. Sasa hizi nimezisanya zote na nasikia vizuri we. Hey. Anyway, watu walikuwa wanasema like mama hutaki kusaidia Phoebe nini nini, nikasema leo on Sunday nitaamkia kesi ya Phoebe and I thank God. Kuna SK anasema akifika Kenya akuje tumpige mawe. Hakuna kupiga mtu mawe. So anyway, nawapenda sana na nimesema acha niongee na watu wangu wa Facebook kidogo, niongee pia na watu wa TikTok. Nimekuwa na mshene hii wiki na kuna cases zenye ninafanya na nataka kuambia watu tuzidi kusimama pamoja. By the way, ati alisema akuji Kenya, anakuja Kenya. Anasema aje saa ngapi? Alisema akuji Kenya lini? Sisi tunaona, mimi si nimeambiwa tu ningoje hiyo 9th. Kwani 9th ni lini? Si ni kesho tu, siku moja imebaki. Then we will confirm. Okay? So tunataka kujua. Wachana na mambo, usilete stories zenye alisema mahali. Kama umeongea na Phoebe, mimi nimeshaongea na yeye na amewasalimia. Anyway, yako poa, ako poa by the way. So mimi nimesema tu wacha ninyamaze, lakini nataka kushukuru wale wasichana wenye wanaonanga tu shida shida. By the way, kama sio watu wenye wanani trust, hata asingekuwa napata information zingine. Kuna watu wanani trust, wananipea information, wananiambia like mama wake usinitaje. Trust me, siwezi kukutaja. Unipatie chai alafu nikutaje kwa nini? Ukinipatia chai siwezi kutaja. Siwezi kutaja. Amewasalimia, amewasalimia. Amewasalimia, ametuma salamu. Salamu ndio ametuma, hajatuma kitu, amesema ameshukuru na anawapenda. So atafika. Becky anasema I promise nilienda Saudi mami, mami utapata credit, love you, motivating through love. Sina cha kulipa, acha baraka ikutiririkie. Oh, thank you Becky. Thank you so much. Aha, naona ako live, sijui kama ni yeye wapi. Anyway, nimepeana tu hiyo mshene kidogo because kulingana na vile niliambiwa. So nilikuwa na appreciate wale watu wenye wanaona mtu ako na shida alafu they reach out to the lucky mom. Unaona? They reach out to the lucky mom. Wananiambia lucky mom, kuna mtu ako na shida hapa, tusaidie. Ama lucky mom, hii kitu unatafuta iko hivi. Ama lucky mom, hii namba unatafuta.
Iko hivi. Unaona? Hii namba unatafuta ni hii, huyu agent ni huyu. Mi napenda watu wenye wanapeana information. Unapeana information kwa sababu unajua mwenzako atasaidika. We need to be selfless. Unaona? We need to be selfless kabisa. Unaona? Lazima tukue selfless. Tafadhali tukue selfless. Ndio ukiona mwenzako ako na shida usisema ah, sitaki kusaidia fulani, sitaki kusaidia fulani. Saidiana tu. Saidiana tu, huwezi jua. Maybe kesho ndio wewe. Ukiona mwenzako akipigwa kwa ofisi usifurahie. Ukiona mwenzako anateswa kwa ofisi usifurahie. Wewe pia kuwa selfless, useme nyewe it is not me, maybe siwezi jua juu pia mimi niko kwa hii ofisi. Wacha pia mimi nijaribu kusaidia penye naweza. Hapo tu tukikuwa na hiyo spirit ya kusaidiana tutakuwa sawa kabisa.
So there are people that are definitely
Hautapata mtu akiwa na wivu, kwa sababu by the time watu wenye wako Gulf watajua tu tuko one family, itakuwa rahisi kusaidiana. You just provide the information. You might want usionekane. Unaweza kuwa hutaki kuonekana, lakini useme hapana, I will just give the information yenye itasaidia huyu mtu.
the best
Nilikuwa na kesi ya msichana wa Uganda. By the way, I promised nitaleta picha za watu wenye wanatesa watu kwa ofisi ya Almawaridi Agency. Kuna Mkenya anaitwa Peter, kuna Mkenya anaitwa Barbara na kuna mwanamke wanafanya reception mu Uganda anaitwa Aisha. I promised that I'm going to bring their photos na namba zao. Kwa nini? Kwa sababu watu wakiteswa kwa hiyo ofisi, sijui wengine wanatumwa kutoka kwa group wakuja kucomment comment section ya ofisi yao ni mzuri. Unaona mwenzako anapigwa to an extent, anajisusulia, anajipupulia pale, lakini alafu unasema hapana, like mama, kazi yako ni kuleta mambo ya uongo kwa mtandao. My friend, mimi nitakuwa naleta mambo ya uongo. Nitakuwa naleta mambo ya uongo, wewe uchukue ama usichukue, unaona? Unaona? Kwa sababu nimeona watu wanataka, mimi huwezi kuja kuniintimidate kwa space yangu useme, wewe unaletanga vitu za uongo. Ukiona ni za uongo, don't consume. Kama ni kitu utakula utapika, afadhali uache tu kuchukua, because ninajua kuna watu wenye wanahangaika sana na mtu anashindwa kuleta shida yake kwa sababu atajajiwa, ama saa zingine mtu asimami na yeye vizuri, unaona?
Definitely
So guys, let's be careful na tukue our sister's keeper.
website. So these are all example sites.
Okay?
Personal website.
Tushirikiane, tusaidiane, tuache kuchukiana, kwa sababu what I've realized, kuna Waafrika wameajiriwa kwa hizi ofisi za Waarabu. Mtu unapata ni interpreter, mtu akiwa na shida unaenda kuongea ati mimi unajua niko mgonjwa, sitaki kazi, ama hii imenifanyikia.
The only thing is, both Webflow and Framer have
Unapata mtu ana misinterpret kwa Mwarabu, ana interpret vitu zake kabisa. Anasema hata kama uko mgonjwa, anasema huyu hayuko mgonjwa, anasema hataki mambo ya hii ofisi, like ana misinterpret. Ako pale kama interpreter ama translator, lakini ana interpret vitu zake kwa sababu hakupendi. Na hao watu wanatumiwa vibaya. Kitu mnafaa kujua ni kitu moja, hao Waarabu si ati wanatupenda. Imagine wasichana wanatumika kuua mtu na wanamwambiwa muweke zibala. I went through the comments na kuna watu walikuja kwa inbox yangu wakaniambia fulani fulani wao ndio wanaua watu kwa ofisi. Mtu anauawa kabisa kabisa, anaambiwa awekwe zibala. Ukisikia nikisema zibala ni ile juala kubwa ya black. Mtu amesimamiwa na Mwarabu anaambiwa fanyisha huyu, fanyisha huyu hivi na hivi. Mtu ako pale unapiga mtu mpaka una sweat, unachapa mtu mpaka una sweat. Kwa sababu unataka kuonekana, Mwarabu akuone vile wewe ni mzuri. We have to say no. Hakuna mtu alizaliwa aende kupigwa na mtu mwingine. Mimi kwanza ukiona kama kuna mtu anakupiga, na tena wale watu wenye wananipeanga information, ukiona kuna mtu anakupiga, anapiga mwenzake, chukua picha yake na unirushie wewe, hata usishughulike zaidi, unirushie na uniambie majina. Hisi anasema Debra, nikisikia ongea kitu ya muhimu mnapiga hatuwezi patana.
ways of
Okay.
So make sure you watch this video till the end.
Sio laptop natumia, ni simu tu, ni mtu amepiga.
We are going to build a website.
Phoebe hayuko live yoyote by the way. Phoebe ako kwa ofisi inaitwa Nakwa. Nimeshaiweka hiyo ofisi. Na wamesema anasafiri 9th. 9th ni Tuesday, tunangoja. Asiposafiri mi niko hapa, hii mdomo yangu haichoki. Mi lazima nitaongea, lazima itabidi nimeongea juu nimeshapata information yote yenye inaweza tusaidia bado.
Move equals.
So nilikuwa nasema kuna wale watu wameajiriwa kwa ofisi wanapiga Waafrika wenzao, si ati mnapendwa. Hata huyo Mwarabu anaweza kugeuka siku moja usafirishwe nyumbani. Na mbona wewe unakuwa aje na hiyo hamu? Nyinyi wote mlienda kama maids. Alafu umepewa hiyo chance ya kukuwa supervisor, unatandika watu wako kwa nini? Unawanyima chakula. Kuna mwingine anakaa kwa ofisi ya Oman, Sohar, anaambia Wakenya mimi nitawawekea sumu. Anataka tu wa Filipino peke yake na hizo kabila zingine. Ukiona kama kuna ofisi unafanya na kuna mtu analeta kujua, nitafuteni inbox. Watu wapande kwa guest tupige mshene.
We can understand.
Sara anasema uko aje? Niko poa, niko poa, nashukuru mama. Alafu nilikuwa nataka kuambia wakati nilitafuta bosi wa Phoebe kitu alisema. Kabla hatujaendelea tu, watu wanaweza panda tu mshene nikiwaambia. So mimi nilikuja nikasema, watu wakaniambia brother ya Phoebe ndiye ako na namba ya boss. Na unajua wakati nilikuwa mimi sipendangi kupanda kwa show za watu by the way, sio rahisi nipande kwa show ya mtu. Lakini wakati nilikuwa naona watu wana Phoebe anaongea, nikasema wacha niingie hapa nipande, at least nisikie huyu msichana anaeleza nini, kama nitapewa chance naweza taka nipe namba ya boss wake. Nikapanda kwa hiyo show. Vile nilipanda, kumbe kuna watu wengine wanakuanga sijui wako na roho chafu na mimi wako na nini, ndio maana sipendangi niende kwa show za watu wafikirie naenda kuwachokoza. Mi nikasema mnisaidieni tu namba ya boss ya Phoebe. Haki kuna manungu zilikuwa kwa hiyo show, wakaanza kusema lakini mamu nyamaza. Ni shida gani Phoebe hajapata kwa hii kazi yote tumeona akipitia? Ni shida gani hajaona? Kwa sababu tajiri wako anajua penye uko. Tajiri wako anajua penye uko. Sikiza watu wako kwa na moderation. Akanyang'anywa simu behind the tent. Yeah. Network yangu saa ingine inasumbua sumbua. Yeah. Hope itakuwa sawa. Watu wa tap tap screen. Jemima Rose anasema ni aje Debra, niko poa sana, niko poa. Karibu kwa show. So watu wa tap tap screen tukiendelea. Then Watu wa Facebook leo hamna bahati, inapotea ikirudi. So nilikuwa nasema kuna kesi nilipewa jana. Kuna kesi nilipewa jana ya msichana mwingine alikuwa amemaliza contract mwezi wa 8. Wamekuwa na tajiri wake vizuri, wamekuwa na tajiri wake vizuri. So siku ya kumaliza contract ati anasafiri, alikuwa amepaki vitu zake sawa sawa. Bosi wake akamuita, akamuonyesha simu yake. Na by the way, nataka kuambia watu, wacha tuambiane ukweli, watu waache kupiga piga nyumba ya wenyewe picha, waache kupiga watoto wa wenyewe picha. Na nilikuwa nawaelezea kwanza, hata kabla sijaenda kwa hiyo kesi, nilikuwa nawaelezea vile bosi wa Phoebe alisema. Bosi wa Phoebe alisema Phoebe ako ungrateful, wamekuwa wakimpea kila kitu vizuri, na Phoebe alifanya makosa ya kuchukua video na picha kwa private area na karibu na wamama. That is the message. By the way, I'm going to share the message on Facebook vile alikuwa amesema. So, lakini nakumbuka vizuri kuna video Phoebe alikuwa anafanya mpaka na bosi wake akipika mandazi. Kuna Phoebe amefanya video mingi akiwa kwa hiyo boma. So nashindwa huyo mzee information alikuwa anapeana, by the way I'm going to share the information. Vile alisema ati Phoebe alikuwa anapiga picha na video kwa private area na ikabidi wachukue mkondo wa sheria ya Saudi Arabia. So nataka kuambia watu Phoebe amefanya kazi yenye pia sisi tumeona. Na watu walikuwa wanasema Phoebe ni fala, Phoebe ni fala. Phoebe sio fala. Yeye alitaka kufanya zile video at least as a way ya kuita msaada, maybe watu wamsaidie na watu sisi hatukumuelewa. That is what she said wakati tulikuwa tunaongea na yeye pale kwa show. Lakini Mungu ako na yake na history ya Phoebe itatufunza mambo mengi. So huyo bosi wake amemruka akasema mbona alikuwa anachukua video kwa nyumba yake. So unaweza ona kama bosi wako mko vizuri na yeye, hizo ni video zilikuwa zimetrend na huyo bosi alikuwa anajua Phoebe ana trend kwa mtandao. So unaweza kuwa unaona, nimeona kuna mwingine pia ana dance na mtoto mdogo hivi around 3 years, msichana. Watu kama hao ukiwaongelesha wanakujibu vibaya. Sasa huyu msichana wakati alimaliza contract yake akapaki bag yake vizuri, anafaa kuenda nyumbani. Bosi wake akamuita, akaanza kumchapa. Bosi wake akaanza kumchapa. Vile alimaliza kumchapa akaita polisi. Polisi wakakuja wakampeleka ndani. So vile tunaongea saa hizi alipelekwa mwezi wa 8, amekaa jela miezi huu ni mwezi wa 4. Na mtu mwenye alikuja kusema kuwa ameshikwa ni msichana mwenye alikuwa na yeye peti mama. Akiulizwa reason, bosi wake anasema alipiganga watoto wake picha wakiwa uchi. So guys, hata kama utakuwa umependana na Mwarabu aje, tafadhali usizoeane na yeye zaidi. Mambo na kupiga picha, mambo na kufanya nini, we waachana nao, waachie. Achia wenyewe. Achia wenyewe kazi yao ya kupiga picha. Don't entertain them kwa sababu siku moja watatumia hiyo information kukuhangaisha. Tafadhali, don't try. Sheila, Sheila mambo? Sheila's World. Doka.
Yes, Lucky Mom.
Sheila mambo? Karibu kwa show.
Yes, Lucky Mom.
Karibu kwa show mama.
Thank you, Lucky Mom.
Uko
Thank you so much.
Unaendelea aje?
Niko poa.
Tuliongea kitambo sana mpaka ile ulikuwa unatutia wasiwasi. Sheila,
Nani? Ah?
Sheila sio, hebu tuambie Sheila, wewe karibu mimi nakujua.
Unanijua?
Sio mara ya kwanza umepanda hapa juu.
Nakuanga kwa show yako Lucky Mom.
Hebu tuambie wewe unaona aje hii mambo vile inaelekea, to advise kitu yoyote ile yenye una feel unaweza ongea.
Mi
Yeah.
okay, mi nashukuru Mungu because Phoebe is okay. So we are expecting her to land on 9th.
So tunashukuru Mungu kabisa she's very safe. Mi venye naambia tu hao watu wako Saudi Arabia, please, hii mambo na picha na kuzoeana na boss is not good. Wewe enda fanya kazi yako, ukimaliza kazi yako stay in your room. Hivyo tu, like mwache kuzoeana. Fanya kazi yako, rudi kwa room yako. Hii mambo na kuzoeana, kuongea ongea sijui na hao watu, they are not to be trusted by the way. Hao watu si wazuri. Si wazuri, wanakugeuka anytime, any minute. Imagine mpaka mtu anakuitia polisi lucky mum na wewe umekuwa ukiwafanyia kazi, anangoja siku unamaliza contract anakupeleka prison. Niambie surely.
Imagine anajua vizuri sana yani siku zote alikuwa wapi ya kuweza kutoa hizo evidence, akakuja kusema saa zile umemaliza contract.
Imagine. Eh, hawa watu ni vigeugeu kabisa. Let's not trust them. Fanya kazi yako, lipwa pesa yako, maliza contract, enda nyumbani. Na hii watu ya kurudi the same same house, sijui hawasikii kabisa. Sijui tutawasaidia aje. Mtu unamwona unamwambia ukimaliza contract enda nyumbani, usirudi to the same house. Hawasikii. Wanarudi the same house kinawaramba. Mtu anaanza kuomba usaidizi. Mara mwingine anataka kuuliwa, mwingine amepoisoniwa. Eh, surely please guys, don't risk your life. Hiyo tu ndo nasema lucky mum. Thank you.
Asante, asante sana Sheila. Unajua kama kesi ya Phoebe alikuwa ameongeza contract hata after kupitia hizo shida zote, na alisema hakuwa anakula vizuri, chakula hata ilikuwa shida, na kweli anaonekana tu, si ati ni mtu aonekani, anaonekana alikuwa anakapitia, lakini ni vile tu maybe pia vile alikuwa ana respond kwa watu ilikuwa inamletea shida, anashinda akuja kusema aje. Alimaliza contract, kurudi kwa the same house na kumaliza contract. Mi na encourage mtu utafute mahali kwingine. If you didn't make flowers in the first house, in that same house, it means you can't make flowers there. Go to try a different house. You can make flowers from there, by the way. Kwa sababu ukiendea kukaa kwa watu sana wanaona uko desperate. So they take advantage. Hata huyo mzee anaongea vibaya, ati tulipatia Phoebe kila kitu lakini she's ungrateful. Ukiona kila kitu na mtu mwenye ile kazi alikuwa anafanya, ah ah. So may God Almighty protect Phoebe. Phoebe ako sawa by the way, na hata amewasalimia, amesema ameshukuru sana na amewasalimia. Na unajua watu wote wenye wameshughulika na Phoebe wabarikiwe because at least ilikuwa ina create tension. Ako kwa ofisi inaitwa Hail Nakwa, inaitwa Nakwa. Nimepeana hilo jina kwa video yenye nimetengeneza saa hii, na kwa vile niko na hiyo ofisi na namba yake, sasa nimepata namba ya bosi wake, bosi wake though nilipeana namba, kuna wengine anawalenga, wakasema amebukiwa tiketi yake ya 9th. 9th si ni Tuesday. So mi nikasema hata kesho ni siku moja, wacha tuone. Ako sawa, ako kwa hostel, ako kwa hostel, lakini atatoka 9th akikuja Kenya, ati tiketi yake ni ya 9th. Kusema ukweli, mi sijaona hiyo ticket, but nikiona bado nita confirm. Unaona, na kitu nataka kuambia kitu moja. Red phone. Nataka kuambia kitu moja, kuna vitu mingi. Oh, it's okay. It's okay. Nimekubali. Na msiniulize maswali mingi, msikie tu ako sawa, kwa sababu hata wale wasichana wenye wako kwa ile ofisi wanakaa na uoga. Like I don't want to make them feel like I'm betraying them. The information nawaambia kuwa Phoebe ako sawa na wamesema tiketi yake ni ya 9th. That is the information I have so far. Na nimeshapata zile details zote zenye zitatusaidia akikosa kusafiri hiyo siku ya 9th. Unaona? Nimeshapata namba hiyo ofisi na nimewaambia inaitwa Nakwa, iko Hail, Saudi Arabia. So ako kwa hiyo hostel na ako safe tu, unaona? Ako safe tu pale na tungoje hiyo Tuesday kama hata safiri ndio tena tuendelee na safari. Unaona? At least na nilikuwa naambia watu ukikuwa na shida, peana namba ya boss wako, peana namba ya boss, peana namba ya boss. Watu walikuwa wanasemanga tu like mama unapeana namba ya boss. Huyo boss ndio unamfanyia kazi. Huyo boss ndio atakutoa pale penye uko. Huyo boss ndio atakupatia exit. Boss ndio tunataka namba yake. Isiwe ati sasa Mtu anakuja kuchangiwa hapa na ako kwa bosi mwenye alikuwa anamfanyia kazi mingi. Huyo bosi anafaa kumlipia ticket. Like huyo bosi ndio tunataka tunamprotect aje na wao watu protect. Mbona tunataka kuprotect watu wenye hawatutaki sisi, wanataka tu jasho letu peke yake? So we kama uko pale na uko na shida, make sure umepeana namba ya bosi wako. Wacha kusikiza mambo ya watu. Watu walipoteza Phoebe ni wengi. Hiyo ndio tuseme tu ukweli, wenye walimpoteza ni wengi, na kuna wenye alitrust tu akawapea namba. Hata nilikuwa nashindwa Phoebe anangoja nini, angetamka ile namba juu Phoebe mwenyewe ni brand, angetamka ile namba peke yake tu hivi, angesaidika vizuri. Sasa tunaingia kuagiza, tunaanza kutafuta namba. Mimi hata nilikuwa nime give up kwa sababu kuna watu walikuwa wananiongelesha vibaya nikiwa kwa hiyo show. Juu mimi nilikuwa nataka tu namba, watu wakasema mmepanda hapa juu kutafuta followers. Sasa niko na followers wengi wenye sihitaji kutafuta wengine. Juu nikiona kama kuna mtu ako na shida na anaweza jaribu penye naweza. Juu sasa unaona yeye alijielezea akasema hata ninaongea Kiswahili leo kwa sababu nilikuwa naongea English juu walikuwa na monitor account yangu. So na yeye alikuwa anataka kusurvive tu kwa hiyo nyumba juu pia yeye alikuwa na matumizi.
We,
Kuna mtu anasema nasikia alirudi kwa boss, hataki kurudi new home.
haki Mungu ni mwaminifu.
Somo, wacheni kusema vitu umesikia. Sema vitu zenye unajua. Usisikie. Usisikie. Kwa sababu bosi wake amesema Phoebe alikuwa anachukua videos kwa nyumba yake na hajafurahia. So na ako kwa ofisi. Na si nimewambia Phoebe amewasalimia. Na wamesema tiketi yake ni ya 9th. Though sijaona hiyo tiketi na macho mimi. But hiyo 9th sio mbali. Unaona? Tusisikie, wacha tu tungoje tu. Tungoje tu. Atarudi aje kwa wewe ungekuwa wewe hata kama Phoebe hata una akili unaweza kubali kurudi kwa hiyo nyumba kweli?
Kwa kweli huwezi,
Kwa mtu huwezi rudi, huwezi rudi.
huwezi bwana. Mi nilikuwa kwa hiyo life yake siku hiyo akiwa nini, niliingia TikTok nikaona akiongea akithreateniwa hapo, nikashtuka sana, nikasema guy, na nilikuwa nimeangalia huyu msichana nikasema haikosi huyu msichana kuna kitu yenye anapitia, ni vile tu watu wanamjudge vibaya, but kuna kitu anapitia, kwa sababu huwezi niambia wewe tu, wewe tu, wewe tu, mimi tu sasa hivi sisi fanya kazi kama venye huyo mtoto alikuwa anafanya.
Yeah.
Hiyo ikuwa normal. Eh? Haikuwa normal kabisa, ama kuna kitu labda aliekewa jini ndani yake ilikuwa inafanya kazi hivyo. Haikuwa normal. But Mungu ni mwaminifu, kama anakuja anaenda home tarehe 9, wacha tumwambie Mungu ni asante na tushikane mikono sisi wote. Usikawahi jaribu kuhurumia Mwarabu, tunamhurumia. Unamhurumia nini? Hawa hawezi tuhurumia.
Hawa watu watuhurumii.
Eh?
Mi nataka kuambia watu kitu moja, Mama Dan, tushikane pamoja.
Hawa hawezi. Hmm?
Like tushikane pamoja, tukuwe na hiyo spirit, like tukuwe na hiyo spirit ya kukuwa selfless. Ukiona mwenzako ako na shida, unavaa hiyo kiatu.
Yeah, unamsaidia.
Unajua watu watatuheshimu.
Eh, watatuheshimu, si uongo.
Hao watu watatuheshimu tukiamua kusimama pamoja. Hao watu watatuheshimu, siwadanganyi. Juu sasa watakuwa wanaangalia huyu mtoto tulikuwa tuna madharau, kumbe ako na watu wake. Kumbe ako na watu wake.
Kumbe ako na watu wao.
Sasa ule bosi wa Phoebe, mimi brother yake alikuja kunipea namba asubuhi.
Eh.
Vile nimepeana hiyo namba, ni watu wangapi wamemtafuta? Ndio ameanza kujua kumbe Phoebe alikuwa na watu. Phoebe alikuwa na watu. Phoebe alikuwa na watu.
Unajua sasa wanatudharau wingi. Like mama, unajua watu wanatudharau kwa sababu wanaona kama tumetoka mahali maskini, yani ni kama yani sisi tuko desperate, hakuna mtu anatujua, serikali ya yetu kwanza huku sasa kwenye tuko sisi Lebanon, wanajua tuna serikali huku. Unaona? So wanatudharau kabisa. Na venye huyu Sheila amesema, msikawahi soeana na Mwarabu. Fanya kazi yako, rudi kwa room yako. Room yako hapo ndio umewekewa. Ukimaliza kazi yako just stay there.
Yeah.
Msizoeane na hawa. Hawa si watu wakupendi kwanza, hawakudhamini. Wewe ni maid, so fanya kazi yako, maliza, nenda ukakae kwa room yako. That is it. Bora umekula umeshiba.
Stick to your lane.
Eh, hivyo ndio nilikuwa nataka kusema.
Stick to your lane. Mama Dan.
Yo.
Asante sana Mama Dan. Kuna watu nataka kuambia watu wenye wanani watch Facebook, watu wenye wanani watch hapa hivi kwa TikTok. Nataka kuambia watu kitu moja. Kama uko na shida, nimeona watu wawili hapa wanasema nipandishe niko na shida. Hii show yangu nataka watu waelewe sio ya kupandisha watu wenye wako na shida.
Tafadhali na msinione vibaya. I have a reason why ninasema sitaki kupandisha watu wenye wako na shida. Kama uko na shida, the reason why nimeweka namba yangu hapo ni unitafute. Namba yangu ni 0727846930. Unitafute unielezee. Watu wengine wanapenda shortcut. Ukikuja kwangu hautapitia shortcut. Na sitaki mtu akuja aliye na shida zake aanze kutrend kwa show yangu because hii show ni ya kufunzana. Purely kufunzana for only 2 hours. Na siku iko na 24 hours. I have 22 hours to listen to people wenye wako willing kusikizwa na The Lucky Mum. Hii ninaletanga watu karibu, at least we learn something together. Hii ni ya kufunzana peke yake. Kama uko na tatizo, chukua namba yangu nitafute. I'm available. Hii ni call by the way. What I'm doing is a call. Hata sio kitu, ni call. Ni call. Mungu amenipea call ya, at least I can listen to someone. Lakini watu wasipende hizo ma shortcut, eh? Mtu anaenda anatengeneza video ati ifikie Lucky Mum Debra. Nitaona video na sitakuja kwako. The reason why ninaambia watu wajue tu Lucky Mum, if you want msaada kutoka kwa Lucky Mum ni lazima uniongeleshe juu mimi namba yangu iko available. Nimeweka kwa screen kwa TikTok so that ukikuja unaniongelesha vizuri. Tena usikuje unitumie message 30 messages at once. Fanya summary ya 2 minutes, ikienda sana 3 minutes. Niambie tu Lucky Mum, nimemaliza contract yangu, hawataki niende nyumbani. Lucky Mum, niko mgonjwa nalazimishwa kufanya kazi. Lucky Mum, this is what I'm going through. Trust me, I'm a human being na nitakusikiza. The reason why nasikiza watu is because I was once in the same state na sikupata mtu wa kunisikiza. So nikijitolea nisema I'm going to listen to you, haimaanishi sasa saa zile ninataka tunafunzana utakuja pia tena utu change program. Hatutaki kuchange program. Hapa ni vitu tofauti kabisa. By the way, only 2 hours in a day ninakuanga nayo ya kushare, yani watu wanakuja, tuna learn, tuna learn, tuna learn pole pole, unaona, hiyo itatusaidia sana. Mtu anasema the luck mom, may God bless you. Aki continue with that heart. Thank you. So nimeona wale watu wenye walikuwa kwa nini kuja kwa inbox yangu. Utengeneze video unitag mahali sitakuja. Kwa sababu there are some people wenye wamecreate page na jina langu wanajiita The Lucky Mum Debra Nyanchoka, wameweka picha zangu. So ninasisitiza mtu anitafute so that ukipiga simu unapiga hata video una confirm huyu ni Lucky Mum ninaongea na yeye, sio mtu mwingine. So nikiona nikiweka mtu hapa kwa show apande juu, you attract watu wenye atakuhangaisha, alafu ukuje kusema Lucky Mum, si nilipanda show yako na uliniona. Sitakuwa nimekuona. Aha, Somo anasema anataka kuchangia kitu about Phoebe. Aya, pandeni pandeni. Watu wa Facebook wanasema karibu sana. Mama Precious anasema God bless you Lucky Mom. Puri Williams anasema you are on a beautiful place in heaven mama. Thank you. Leo ulianza live saa ngapi Aki? Leo nimeanza tu saa hii. Wacha nipandishe watu tupige story. Tuko na 1 hour remaining. I started 1 hour ago. Yeah. Kuna watu wamepanda. Somo. Somo mambo.
Poa sana ma'am, naendeleaje?
Niko mzima nashukuru. Karibu.
Asante. Mi nilikuwa naomba kuongea tu kitu kidogo. Mi kwanza nilisikia hii story nikaambiwa ati amekataa, nikasikia vibaya sana. Kwa sababu mi since day one nione video ya Phoebe TikTok, mi nilijua msichana kusema ukweli hayuko sawa kiakili. Mi nimesoma na walemavu primary mpaka high school kwa sababu sister yangu ni mlemavu. So ikawa inabidi nisome naye shule moja ili nimsaidie kwa vitu vingine. So ikija kiupande wa disability, kuna baadhi ya vitu ama kuna baadhi ya mtu nikimwangalia hivi najua huyu mtu yuko na ulemavu fulani, unaona? So mi tangu day one nilipomwona tu Phoebe, mi tangu ile day,
Ongeza sauti. Somo, somo. Ongeza sauti, watu wa Facebook wanakusikiza pia.
aya sawa. So mi tangu ile day one nilipomwona Phoebe nikajua tu msichana hayuko sawa kiakili kulingana vile yale mambo anavyofanya. So hata huyo tajiri wake ana take advantage kwa sababu anajua wazi huyu kwanza akili yake hayuko sawa na hawezi kujitetea. So kile ambacho Phoebe anafanya, hata watu wengine wanasema labda pengine analazimishwa. Si kulazimishwa, yule msichana anafanya vitu akijua yuko correct, pasi na kujua yeye mwenyewe kama anaumia ama hafai kufanya.
Na hiyo ndio kitu ambayo huyo boss anatake advantage na yeye. So mimi niliposikia ati amekatalia huko, mimi nilisikia vibaya kwa sababu mimi natamani yule msichana angerudishwa kwa gharama yoyote. Yule msichana hayuko sawa, na mwisho tutasikia news zingine ambazo si nzuri. Atakuwa anafanya kazi, ukiangalia zile video zake za kwanza na saizi ni tofauti. Saizi amekonda, yani ameisha mpaka ukimwangalia hivyo mwenyewe unamhurumia kabisa. Yule msichana anapitia mambo mengi, afadhali arudishwe nyumbani hata akatai. Kwa yule msichana hayuko sawa kiakili, hayuko sawa kabisa.
Haja kataa na ukiosema amekonda hakuwa anapewa chakula by the way, alifunguka akasema hata kukula ilikuwa shida.
Na sasa hawezi kujitetea juu ye mwenyewe tayari maskini ni hivyo, yani chochote cha anafanyiwa anaona tu ni kama ni sawa.
Na
Yule msichana hayuko sawa. Mtu mwenye anaelewa mambo ya disability akimwangalia hivi anajua yule msichana hayuko sawa, kuna vitu haziko sawa kwenye akili yake. So mimi nilikuwa naomba ni watu tu tufanye juu chini kivyovyote arudishwe tu nyumbani. Unajua kuna wazazi wengine hawana huruma.
sasa mimi wameniambia tu tiketi yake ni ya 9th, ati niwache pressure hiyo ofisi penye amewekwa. So mi nimesema wacha nichukue tu details zao, the moment hiyo 9th ikifika, hata safiri itabidi tumeanza kusukuma hiyo ofisi juu saa hizi sasa tuko na details zote. Hiyo ofisi ilimpeleka na yenye amefichwa saa hii iko Hale na namba ya bosi wake imeshaanza kufanya kazi. Watu wamemtumia salamu kadhaa. Though mi nilikuwa nimemtafuta asubuhi, alinijibu akasema Phoebe alikuwa anachukua video kwa nyumba yake na akachukua wamama. I think that was an excuse tu ya kumhangaisha for nothing. Lakini wacha tungoje, si ni one day imebaki.
Yeah.
Alafu kwa Phoebe naweza sema kuna watu Phoebe anakaa ule mtu mwenye juu tulimuuliza akasema Gulf ni mara ya kwanza ameenda. So mimi nataka kuweka Phoebe kwa ule mtu mwenye alikuwa ushago. Unaona huko ushago huko ndani kwetu, ukikuwa ushago maybe unachuna chai. Unachuna chai maybe unatengeneza 50 kwa siku ama 70. Hapo umekaa the whole day. So Phoebe alitolewa pale home ushago akapelekwa Saudi Arabia penye alikuwa analipwa tuseme hiyo 30K. So hiyo ni pesa mingi kwa mtu mwenye alikuwa ushago. Lakini hiyo pesa
Yeah.
alijaribu asaidie, alisema kuna watoto wawili na pia kuna mandugu wake wawili alikuwa anawasupport na bado mama yake, au wote walikuwa wanamtegemea. So Phoebe alifanya kazi kwa bidii asaidie hiyo familia na amemaliza hiyo contract kama hana chochote, kwa sababu alikuwa ana concentrate na familia, na watu walikuwa wanamuuliza mbona hutaki kurudi nyumbani, akasema si niliongeza contract juu bado mimi ndio wanategemea, yeye ndio tegemeo. Ndio tukamwambia Phoebe, unaweza toka huko kwa sababu umejimarket, kazi yake imeonekana tayari, anaweza enda mahali popote na apewe kazi, unaona. Lakini wakati alifunguka sasa, alikuwa amefunguka kabisa, nikamuuliza na Phoebe, mtu akikwambia saizi usaidiwe uende nyumbani utakubali? Akasema nitakubali. Unaona, akasema nitakubali. Vile alisema hivyo, na kama wewe ni uko hapa ama uko Gulf na umeanza kutengeneza platform yako, somo, unaweza anza kutengeneza platform yako. Usiweke watu moderator kwa show yako. Mimi sijaiweka mtu moderator hapa. So Phoebe alikuwa ameweka moderator wabaya. Wakati nilifika pale nikasema Phoebe anisaidie tu namba ya boss. Watu walianza kusema mmepanda hapa mtafute followers. Na imagine ni kitu serious. Na nikasema tu Phoebe atanyang'anywa simu. Akinyang'anywa simu hatutampata. Mtu akasema hapana, Phoebe ni famous, hawezi nyang'anywa simu. Guy, na hata siku hata hii haikuenda sana kabla huyo boss wake hajakuja azime wifi. So mtu akikuwa na shida, wewe peana namba ya bosi wako, usiogope chochote. Hakuna kitu ijakufanyikia. Kama umefanyikiwa mambo mabaya, hakuna kitu hujapitia kwa hiyo nyumba. Peana information ya tajiri wako at least ikusaidie. Unaona? Na sasa Phoebe ako pale kwa ile ofisi na wale wasichana wenye walimchukua video, unajua iliwakalia shida penye amewekwa kwa ile ofisi.
Yeah.
So pia mimi mwenyewe I'm trying to protect them. Unajua sasa hii kitu ni kitu imemulikwa. So I'm just trying my best pia ndio next time hata mtu akikuwa na shida watu wasinifiche wasikatae kunipea information. Juu sasa unaona ikienda sana, that is why nilisema haina haja nipeane namba ya hiyo ofisi kwa sababu kama wameconfirm amekatiwa tiketi ya 9th, wacha mimi nitulie. Ikifika hiyo 9th kama Phoebe hatakuja, sasa ndio nitapeana information ya hiyo ofisi. At least pia ni protect.
Kwa hivyo sasa yuko kwa ofisi tofauti.
Ako kwa ofisi tofauti yenye sio yake, yenye ilimpeleka. Na unajua Hiyo kwa hiyo story ya kupelekwa kwa ofisi yenye sio yako inafanyikanga. Mnakosana na tajiri wako anakupeleka private office. Alafu anakuuza, unaanza contract ya fresh. Unaona? Huyu anasema mama advice please, juu house work yote ni mimi, pia kuna watoto wadogo wa 9 months na nafanya kazi na wao. Faith na mtu yote mwenye ako na watoto, wacheni kuonyesha hao watu ati uko na nguvu. I think this is the right time tutakuwa tuna learn sasa from what Phoebe was doing. Kweli na msimamo imara. Huwezi kufanya kazi ya nyumba na ushike watoto, hiyo ni kazi ya watu wawili. Sasa unapata mtu anadili na watoto twins, huyu anasema wako 9 months na unafanya kazi yote ya nyumba. Wewe uamue kitu utafanya. Kama ni kukaa chini udili na watoto, udili na watoto, kwa sababu hao watu hawataki kuspend na wanadhani wewe ni robot uchoki. Watu waanze kukuwa na msimamo, hata mtu akikwambia, eh? Hata kama mtu akikwambia nitakurudisha kwa ofisi, afadhali akurudishe kwa ofisi upate amani. Juu hata wewe uliacha watoto wako nyumbani, utaenda kuwaona. Unajua kuna kitu unapewa time, unafanya kazi mpaka ukirudi nyumbani utakuwa umechukia watoto wako. Ni wewe uchague kitu moja, kama ni watoto ukae pale kwa watoto kabisa. Usianze kufanya kazi na watoto. Kama watoto wanasumbua, kaa chini ulee watoto. Bosi akikuja akikuuliza, mwambie ni watoto walikuwa wanasumbua watoto. Na Mwarabu ukimchungia mtoto wake vizuri, hata hizo kazi zingine hatakuwa anakuharakisha sana. Lakini ukikuwa na hiyo nguvu useme unakimbia hapa, umeweka mtoto mwingine kwa mgongo, sijui unafanya Wewe ni kuwa na msimamo, kuwa na msimamo. Watu waanze kujijua, watu waanze kujijua sahi, kwa sababu we have learned. Na mimi nataka kuambia watu wetu hivi, unaona Phoebe alikuwa ameongeza contract. Ukiona mtu ameongeza contract na boss hataki kumrelease, tukipeana information, finyilia huyo boss. Au mabosi hawataki kununua wafanyikazi pesa mingi, wanataka vitu za bei rahisi ndio wakutese zaidi. Wewe ukiona Mwarabu anakukwamilia, jua we ni wa bei rahisi, na saizi wameongezewa pesa ya kununua msichana, so ukikwama pale, hiyo pesa utaongezwa. Tiketi ya Phoebe imetoka ama bado? Wamesema date 9th. Tiketi yenyewe sijaiona na macho, but waliniambia niache pressure, tiketi yake ni ya 9th. So 9th si ni kesho kutwa. So I'm just waiting because I've already talked to them. So tuone vile kutaenda. Kuiona na macho nayo sijaiona na macho. So usifanye kazi na watoto na ufanye ya ndani.
Lakini mama, unasema ukweli. Hawa watu ukiwaonyesha unaweza, ukiwaonyesha unaweza na kwamba watakukalia.
Unang'ang'ana kwa
Mimi hapa nafanya kazi ya caregiver. Haya, wakanambia maanake huyo mama huwa yazurura, mara yuenda kwa mwanamke mwingine kule, kesho yuenda kwa mtoto wake mwingine, kesho kutwa yuenda kwa mtoto wake wa kiume. So mahali kwenye anaenda anaenda naye. Sasa kuna watoto hapa wawili ambao wanaenda nao kwa kakake huyu madamu wangu. Sasa aliniambia ukienda tu wewe fanya kazi tu ya watoto peke yake, hakikisha wako na uniform zao, wako na kila kitu. Nikamwambia ni sawa, lakini mimi kwenda kufanya kazi nyumba nyingi nyingi sitafanya. Akasema ni sawa, nitakuongeza pesa. Akaniongeza. Sasa tumeelewana, hiyo yenye ameniongeza ni ya kuangalia tu watoto peke yake. Sasa mimi nafika kule, tukifika kule anaanza kunionyesha kazi, sijui mara fanya hapa, mara fanya vile, mara fanya vile. Sasa mimi mwanzo mwanzo nikasema ah, kwa sababu aliniambia wewe ukijisikia kusaidia saidia, usipojisikia usifanye. So mimi ikawa ikifika kule nasaidia, maanake hakuna msichana wa kazi, nyumba ni chafu. Sasa ile naweza wasaidia kuosha vyoo ama ni kuosha tu mahali padogo, nikichoka mwenyewe nakaa. Ah, nikaona huyo mbaba sasa yuanza kunifatafata saa zote. Mbona hapa hujafanya? Mbona leo hujapangusa hapa? Mbona hapa? We, last week nikamface nikamuuliza, kwani imekuwa tena tusimamiana na mimi hapa nakusaidia? Kama unaona msaada wangu haufai, nikija hapa nitakuwa nakaa chini ninyoshe miguu. Ananiambia, ah, kwani haukuelewana na huyo madamu wako kama ufanya kazi? Nikamwambia mimi sifanyi kazi hapa, nasaidia. Na nikijisikia nimechoka nikikaa hakuna mtu mwenye anaweza niambia unless uniambie kama utakuwa unanilipa kwa hii nyumba pia. Akasema, oh, basi ni sawa, ni sawa, hamna neno. It's fine. Tangu hiyo siku mpaka saa hizi akitaka labda nifanye kitu fulani ama pengine ameona kitu labda hakijafanyika vizuri, atafanya kuniambia please, naomba unisaidie kufanya hivi. Tena nimwambie sawa ama nimwambie niko busy. Eh, nakwambia alikuwa anafanya kunisimamia, mbona hujafanya kitu fulani, na anajua yeye anilipi. So hawa watu ukiwa mjinga mjinga nakwambia watakuumiza.
Yeah. Na watu nimeona wamekuja msonee wengi aje na tap screen basi. Mtu wa tap screen at least show yetu ikuwe strong. Host huyo kwa nini aliniblock kwa live ya Phoebe? Nani ndiye alikublock? Niambia watu wasiweke watu ma moderator wenye watawahangaisha. Anyway, tuendelee.
Jambo.
Salama, sisi ile mambo.
Poa sana. Timu Raban, timu Sibala, timu Sora Sora, habari zenu? Hii ni wakati wa Christmas.
Poa.
Mnaendeleaje huko? Salamu kwa kila mmoja. Salamu, salamu, salamu. Alaikum salam. Sasa nilikuwa nasema hivi, kuna kitu moja inatuumiza sisi kama wale wasichana tunafanya Gulf, kujipendekeza kwa Mwarabu.
Tumesalimika.
Yaani unajifanya wewe ndio sukari. Hiyo ndio kitu inatuumiza sisi kwa sisi. Hebu tuache kujipendekeza kwa hawa watu, hawa sio watu. Kwanza Mwarabu akiona imefika tarehe unaenda kukula mshahara, hiyo pesa inamuuma sana sana sana.
Sorry. Nimemute. Hapana, nafaa unmute. Cecilia unmute. Ah, okay.
So unajifanya wewe ndio sukari, yaani unajifanya kwa hiyo nyumba unajua kila kitu. Haujui kupika hata mulukia, lakini utajifanya hiyo siku wewe ndio unajua kupika, na unamuuliza ni tamu, ina testi vizuri, anakuangalia anasema tu hii fala hainijui. Wewe ndio mara ya kwanza unataka kumsalimia good morning. Mimi hata sisalimianangi, unisalimie usinisalimie, nilikuja nipate chenye kilinileta niende. Wewe umeingia ujaambiwa pangusa ukuta, umeanza kupangusa ukuta. Maybe hiyo nyumba ijawahi panguzwanga ukuta. Wewe ndio unataka kujifanya vile unajua kusugua tiles, utasugua mama mpaka utakubali kwa hiyo nyumba. Unajifanya wewe ndio unajua kuchange ma bedsheet kwa vitanda ukiosha. Kuna Waarabu wengine wanaweza ishi kwa hata mwaka hawajawai change hizo ma bedsheet zao, makateni za madirisha. Wewe ndio unajifanya unajua kufanya, utafanya kweli kweli. So ukiingia mahali kama ujaambiwa fanya kitu fulani, don't try. Mimi wakati niliingia Saudi mara ya kwanza nilijifanya sukari, nikaenda kutoa mpaka maviatu kwa raki, ninataka kupanguza, nikaambiwa wa huku hata viatu hasipanguzwangi. Ha? Mimi nilienda kutoa mpaka viatu sasa za mtoto, mimi nimepanga nje, wameenda kazini, ninapanguza. Nikaulizwa ni tangu lini. Ninatandika kazi mpaka saa 9 usiku juu niliambiwanga tu Saudi ikienda ni kutandika kazi. Vile umezoesha huyu Mwarabu hivyo ndiye atakuweka.
Mhm.
Jua kuanzia saa 8 saa 9 kazi imeanza kupunguzika, unafaa upumzike. Lakini ukimwonyesha wewe ndio unafanya, utafanya. Mimi kuna wakati niliambiwa hata niende kufanya kwa msichana wake, nikamuuliza ni wapi imeandikwa nafaa kufanya kwa nyumba mbili. Alikimbia msichana wake alikimbia kuamsha mama yake, mami, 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 amekataa kwenda kunioshea nyumba. Nikasema oh, bwana alikuwa hapa contract, alikuwa anaosheanga nyumba. Nikamwambia mimi siendi. Mama akakuja akasema ni kumsaidia tu, naenda kumsaidia tu. Niliwaambia hakuna mahali imeandikwa nafaa kufanya nyumba mbili, nafanya nyumba moja. Walinikasirikia, kesho yake wakarudi wakaanza kuniongelesha. Why? Because they know that I know my right. So kitu mfanye kazi, kazi tunachapa kazi, tulikuja kutafutia watoto wetu tupate hiyo pesa tuende. Kwanza mtoto wa Mwarabu sio wako,
Nyarkano si umute.
Kidogo kidogo.
ile kitu
Cecilia. Cecilia kidogo nisome hapa. Kuna mtu ameandika comment akasema watu wajue tofauti ya caregiving, gardener, nani na house managers. Watu wapunguze kiherehere. Wapo mnasikia huku kwa fadhali leo TikTok imeringa kwangu.
ya kama unajua umeingia kwa hiyo nyumba,
Imekataa. Kama TikTok inakataa kuja Facebook. Ah.
kama umejua umeingia kwa hiyo nyumba, kazi umeingia ni usafi, fanya usafi peke yake. Hata kama unajua kupika mayai, waambie hujui kupika mayai. Ukilazimishwa pika mayai, pika, tandika hata chumvi yote ndani, watasema huyu hajuangi kupika.
Sasa Debra,
Mm.
hiyo ndio advantage tu ya Kipchoge. Kama ni mambo na cleaning ni cleaning peke yake.
Lucky mama mambo.
Kwanza ngoja ngoja moja moja ngoja moja moja.
Jemima, tupeleke kwa Kipchoge tena.
Ndio nakwambia kama sasa advantage ya Kipchoge ni hiyo. Kama ni cleaning ni cleaning, siwezi pika sababu bei ya cleaning ni tofauti.
Yes, hiyo sasa.
Bei ya kuangalia watoto na cleaning ni tofauti. Bei ya kupika na cleaning ni tofauti. Unaona? So hiyo ndio tu advantage peke yake, lakini iko pia na disadvantages zake. Unaona?
Sasa nilikuwa naomba nimalize.
Okay, Cecilia maliza. Jemima utaingia.
Aya, stori ya Phoebe enyewe iliumiza watu moyo. Kuna wengine walikuwa na mtusi, kuna wengine walikuwa wanamwambia wewe, Mungu atakubariki tu, wewe fanya kazi. Si ulikuja kufanya kazi, akitusiwa anaambia watu amen. Anakaa kama munyama. Munyama, unajua ukishika punda hata ukipepesa mchanga mingi na ukiichapa tu iko tu inapanda tu mlima tu juu, inataka ipandishe hii mchanga yenye imebeba kwa mgongo mpaka ifikishe. Mimi hii story ya vipi ilinifanya mpaka nililia, but alhamdulillah, nashukuru Mungu. Huyu dada yetu akienda nyumbani aende for the check up. Cause yeye alikuwa tu akiambiwa osha choo, anachukua tu, si choo inaoshwa na Clorox, sinaoshwa na zile ma liquid nini nini, anatandika ndani ya maji anaosha. Saa hii huwezi jua kifua yake iko aje, huwezi jua mwili yake iko aje. Mumuadi wetu wenye mko na namba yake, mwambie aende for the check up, aende afanyiwe check up. Hata sisi wenyewe tukifanya kazi, tukimaliza, tukirudi nyumbani, tuende check up. And then sahii kuna baridi, madada wenzangu, kuna homa, watu wanakohoa, watu muvae sweta, muchikinge, isikuwe umejiachilia umeweka kifua nje na hii baridi juu sahii ni wakati wa kuambiwa tunaenda desert kuangalia ngamia, tunaenda wapi? Wewe unatoka na kachako ubebi jacket, bebe jacket na mkipu pesa zenu, muache kutegemea pesa zenu wanaume. Unaweka pesa na unaweka pin, kesho yake unakuja kutulilia TikTok fulani amekukula pesa yako. Mimi kwanza nikupata unalia tumekuliwa pesa, nitakutusi vibaya sana. Hakuna mwenye alikuwekea pin, ni wewe unaweka pin. Unafika Saudi unasahau mashida zilitutoa nyumbani. Sasa mapenzi yanaanza kukuchanganya, unakaa mchana wa mapenzi, unaanza kutuma pesa nyumbani, unaanza kutumia maboyfriend. My friend, keep pesa yako, enda Kenya, fungua biashara ikusaidie. Ukijisikia Kenya ijakuwa vizuri, kuja bali, kuja tena, tafuta tena pesa. Naye itoshi saa hii, tuko na watoto, watoto wetu tunataka wasome. Kuna msichana ako hapa anafanya kazi hata hakusoma, but amejifunga mkanda. Hata akiona mtu amenunua nguo kutoka Shein, yeye hawezi nunua, anataka watoto wake wasome, wakuje kumvalisha nguo mzuri. Tafadhali tukipu pesa zetu, hata kama ni kidogo, mahitaji yako. Wacha kuangalia fulani amejengea wazazi nyumbani na mimi sijajengea wangu, na uko na watoto, unataka kuacha watoto wako watembee street bila nguo, unataka kufurahisha watu wa familia. Familia mostly wametutumika vibaya, familia imeturudisha nyuma. Unasikia tu mtu anakulilia na kwambia guy, nataka 2,000 for emergency. Wewe uko hapo tu unataka kufanya nini? Unataka kutuma. Wazazi kama wakununua wajenge nyumba ile wakati yenye walikuwa, wewe ndio wanataka ustrain uache watoto wako wasisome, unataka watumie pesa. Keep your money na jiamini vile uko. Usione fulani amefanya wewe hujafanya, siku yako itafika ufanye. Mimi niko hapa ni miaka 2 naelekea kumaliza, sina chochote, but saa hii nimeweka mtoto university, mtoto wangu anaenda kufanya form 4, mtoto wangu mwingine anaingia form 1. Ninajua sina kitu but my kids wanasoma na wako sawa, so nisiangalie fulani amefanya kitu kwao na mimi sijafanya. Maybe kama sitafanya na pesa ya Saudi, watoto wangu watasoma, watakuja kununulia shamba wanijengee. Okay, hello. I think nimefunza mtu kitu mahali,
Yes.
Okay.
Umetufunza sana.
nimefunza mtu mahali.
Lucky mom.
Yes.
Ni hayo tu, na mbarikiwe, tuchitie nguvu huku naye sio kurahisi, tuchitie nguvu, usikose wange kidogo, naanza kusema nipeleke, nipeleke nyumbani.
Thank you, Cecilia.
Nyumbani hakuna, nyumbani hakuna kitu mama, tufanye kazi sawa.
Thank you. Thank you.
Okay, bye.
Libraries, thank you for helping me.
Lucky mom.
Okay, thank you so much, Cecilia.
Yes, Katina.
Okay, thank you.
Lucky mom sasa.
Saseni,
Poa sana. Poa. Only mimi unataka kuenda?
si niwache niongee kidogo before nitoke.
Wacha okay, ongea ndio.
Wacha mi nilikuwa nakuja kukusalamia nataka kuenda.
Okay. Nimesalimika.
Sijui kama unanikumbuka.
Sio Beryl.
Bella is Bella, Bella is Bella.
Hey, Bella, usharudi?
Bella, ngoja, karibu sana.
Mbona amechange jina?
Unaenda wapi sasa wewe Bella? Hakuna vile unaweza tubadilishia jina alafu kuja utuchezee hapa juu. Ulienda wapi na kipofu yako?
Wapi? Mimi nimeshinda nikikuja hapo nashinda kukusalamia ni kama unikumbuki.
Sasa ulichange jina sasa sisi tunajua Bella is Bella, wewe
We Bella, Bella ulichange
Yo.
ulikuwa unachange jina.
jina. Si wache niongee kidogo Bella alafu uongee. Si niache kidogo. Juu naenda mahali hakuna wifi sana.
Sawa ba.
Okay, Katina, ongea
Sawa.
Lakini
elewana mo.
saseni,
Poa.
mimi yangu ni.
Na ni nini wewe yako na nini na umeenda? Kati.
Mute.
Ameenda. Kajina tu yake ni mbaya. Bella. Bella karibu ulikuanga unatupenga mshene mama tumemisi hiyo mshene yako.
Yo.
Ulienda home.
Mshenesi niliacha Guga.
Tuonyeshe kidogo mimi walitufurahia kwa sababu watu walikuwa wanauliza na Bella alienda wapi? Bella alienda wapi? Nikamwambia alienda home.
Bella alirudi Kenya, lakini anang'ang'ana anataka kutafuta mwana pesa hakuna Kenya, anatafuta kuenda kurudi, lakini niko nyuma yako.
Uko nyuma yangu.
Aki sina pesa, nafanya nini Kenya aki?
So, ngojeni sasa unaweza tupea story at least watu tufurahie kidogo. Unajua story yako ilikuwa inatuongezeanga masiku. Anyway, watu
Mi nakwambia hiyo siku nilikuja, si nilikuwa hiyo wakati nilikutumianga vitu zangu, wakati uliniambia hebu nitumie namba ya boss, nitumie hizo vitu zako na passport, nilikutumianga.
Eh,
He, hiyo siku nakwambia, silikuwa tulikosana, ilikuwa Sunday. Nakwambia watu walishinda kukuja kwa mlango walinipea wakapea Guga nafasi. Guga alikuwa anakuja kwa rumu yangu kila saa mpaka amepewa nafasi akae kwa kitanda aniongeleshe tu. Ah, Mariam, kama tumekukosea tusamee, turudi kazi. Sijui mimi nikamwambia mimi I want to go back to my country. Si bibi yake anaona sifanyi kazi. Mama ndio kumbe mama amemtuma aende akuja aniongelesha aniambie ambie tu Bella hata kama ni kupika tu chai asifanye kazi ingine basi atupikie tu peke yake. Mi nikamwambia bibi yake aliona mi sifanyi kazi, watoto wako wanashinda wakinishinda yaani mtu akisikia kunikelelesha ananikujia, sitaki kazi. Mama akajitokeza akaniambia, Bella, kwani nilikwambia tu ufagie nilikukosea? Nikamwambia kuna siku nimefanya kazi kwa nyumba yako ukakubali, ni kunikolelesha tu, hakuna chakula. Nikamwambia hii mwili niliko nayo nilitoka nayo Kenya. Hadi msichana wake mkubwa akamwambia huyu msichana alitoka Kenya akiwa mnono, huyu ameisha kabisa. Sasa hiyo Monday wakakuja wakaniitia mpaka kijana yake ni ya askari, wakanikujia kwa room, wakakuja kuniongelesha, sijui hata kama wakitaka chakula tutakununulia chakula yako, tukununulie gasi yako, ukae naye kwa room ujipikie vitu zako. Nikamwambia mimi sitaki, narudi Kenya. Walinibembeleza wakanibembeleza, ikashindikana kabisa. Wakaenda wakanunua chakula mpaka kwa sasa nimekaa kwa siku 2, naye nilijipanga, niliangalia hivyo, wameenda wametoka, walishindwa sasa kupika, wameenda kwa mtoto msichana wake. Mimi wakaniacha kwa room. Mimi nikaangalia huku na huku, nikaona hakuna mtu, nikaingia kwa fridge. Kulikuwa tuna fruits peke yake. Nilibeba machungwa 20, nikabeba apple 20 na maji dazani mzima, nikakuja naye kwa room na nikajifungia. Saa watu kukaa wakaona nimekaa kwa room siku 3 sikuli. Wakaona ni kama nitakufia hapo. Sasa hawa wanaona ni kama sikuli, but mimi nilishajipanga niko na vitu za kukula hapo hapo ndani. Wakaenda kwa hoteli wakanunua chakula wakaniletea, si kukula na si kufungua mlango. Wakaniambia basi tumekubali kama unataka kurudi Kenya, wacha basi tutakukatia tiketi. Nikamwambia ni sawa. Baba akuja akaniambia enda jikoni uende upike, tutakukatia tiketi urudi Kenya. Nikamwambia mkitaka nikule, munipe tiketi na munipe mshahara yangu, nione ziko hivi kwa mkono, nitaenda kujipikia. Wakaniambia hapana, tutakupea tu, tutakupea. Nikamwambia siwezi. Imagine unaona Wednesday Walinikujia, walikuja, walikata ticket, wamenibembeleza imeshindikana. Walinikatia ticket saa 6 ya usiku. Wakakuja mpaka na mshahara usiku, wakaniambia ndio mshahara yako, ndio hii tiketi yako, haina shida. Utaenda enda upike. Nikamwambia hata nimeona tiketi nimeshiba, naenda kukula Kenya, si kukula. 5 ya asubuhi sikawa nipelekwa na kijana yake mmoja huyu askari. Wakasema huyu msichana ako na nguvu, huyu anaweza piga huyu kijana atatoroka, huyu hawezi fanya kazi. Mtu anakaa kwa room siku 4 bila kukula na ako na nguvu mpaka ya kutembea. Wakaambiwa kijana yake hapana. Walinipeleka airport wakiwa vijana watano, wameshindwa, wameniwekea squad ingine hivi. Kufika airport bado wananibembeleza. Surudi tu, surudi tu. Nikamwambia mimi naenda nyumbani. Nikakuja, nimemaliza hapa siku 3, wakaanza kupiga simu na matext. Aki tafadhali tu rudi, tafadhali rudi. Nikamwambia mimi hakuna mahali narudi.
Wamekupigia simu tena wakiona ukiongea. Anyway, amechukua simu, acha niwaambie. So huyu Bella alijipelekanga Oman direct. By the way, Bella,
Yo.
kwani wao ndio wanakupigia simu ukiwa live?
Wanashindanga kunipigia simu wananiambia nirudi kazi.
Anyway, hebu sasa nilikuwa ni vile ulikuwa umeenda. Sasa nilikuwa naambia watu uliendanga Oman direct na kikakuramba. So kuenda direct is not easy by the way.
We?
Ni Mungu.
Kwenda direct si mchezo, juu unapata shida, hauna mtu utalilia. The only option ni kurudi Kenya, ni kung'ang'ana na huyo Mwarabu akurudishe Kenya ama akutese. Naye ukionyesha Mwarabu mwenye amekuleta direct wewe ni mpole, haki ya Mungu huwezi. Mimi ningejionyesha ni mpole, singerudi Kenya. Juu hiyo nyumba ya huyo mama ilikuwa na maaskari watatu. Na hiyo nyumba watu walikuwa wamesoma, hawakuwa ati ni wale Waarabu hawajui, walikuwa wamesoma. Naye mimi ni nani? Niliwaambia mimi nitaenda. Mwende. Nakwambia nilikuwa, yani walikuwa wananiangalia hivyo, wanaona huyu msichana ni kama ni wazimu. Na nikajitetea hadi nikarudi, lakini bure singerudi.
Kwa hivyo drama ilisaidia pia.
So direct
Kwa hivyo drama yako ilisaidia.
drama ilinisaidia. Drama ilinisaidia. Alafu pile unaona pia kwa Mwarabu nimekuja kugundua, unaona kwa Mwarabu ukijifanya wewe ni mpole ama ukiambiwa kila kitu fanya hivi, unakimbia unakimbia. Benye Phoebe alikuwa anaambiwa
Naona wamekupigia. Hello. Hello, hello.
wanashinda wakinipigia, hebu nikate tutaongea mama.
Okay. Okay.
Hello Lucky Mom,
So, poa poa poa.
unaendelea aje?
Niko poa. Karibu kwa show Eva.
Asante sana siku mingi. Wacha ni salimu timu Furus, mjambo nyinyi yote.
Salama.
Kuna hii story ya VBM.
Hello. Hello.
Mnanisikia?
Tunakusikia Eva.
Sasa hii story ya VBM imeleta changamoto mingi kwa watu.
Yeah.
Ilifanya watu wengi wakarudishwa maofisini, watu wengi wakarudishwa Kenya. But sasa tuseme nini? Kama mmemshughulikia na arudi Kenya, wacha tu Mungu amsaidie. Kitu ingine nilikuwa nataka kusema, akifika tu Kenya, kuna mwenzetu amesema hapa, hata asiende nyumbani kwanza, aingie hapo Nairobi, mahospitali ni mingi, afanyiwe check up, afanyiwe testing, ndio akienda nyumbani ajue ako sawa. Yule kazi yenye alikuwa anafanya huyu mwanamke, nikiangalia video zake, yani ni kama alikuwa anafanya kazi kama punda. Kama hiyo staili yenye alikuwa anaweka ngazi, anapanda maji akiwa amejitwika maji kwa ndoo, anapanda mpaka kwenda huko juu, yani ujui awe akianguka atafanya aje. Haya, akiambiwa osha hapa, anajua kitu yenye naosha hapa ni Clorox. Akiambiwa fanya hii, anajua ni Clorox. Anaweka Clorox, anaweka sabuni, anaweka flash, anaweka everything, na hata ana gloves, anaanza kusukua na mikono. Mwenye ataweza kumfikishia hii ujumbe ni kumwambia akifika tu airport Nairobi, tafadhali aambie hata mtu ampeleke hospitali yenye itaweza mfanyia thorough check up kwa mwili wote. Hii kazi yenye tunafanya hapa, hawa watu yani ni kama wanatuona sisi si binadamu.
Thank you. Mm.
Wanatuona sisi ni, yani sisi ni si binadamu, wao ndio binadamu. Juu wanatufanyisha kazi ingine kama kutumia hizi masabuni zao ziko na machemicals mingi. Hata harufu yenyewe, hata hii sabuni ya kuosha manguo inaitwa Ariel. Ndio ni Ariel, lakini si Ariel kama yetu ya Kenya. Iko na harufu za asili, unaenda kufungua hivi mpaka unatoa chafi hata mara tatu. Unashinda kwani niko na allergy ama nini?
Yeah.
Lakini ni ile harufu. Na hiyo harufu unaweza fika, kuna nyumba ingine hawana maziwa. Unaona? Tutumie kujikinga. Hata hii kitu yenye tunaita grass cleaner, hiyo grass cleaner yenyewe iko na harufu strong sana. Ukipewa hiyo grass cleaner na kale kachupa, wacha kutumia ikiwa strong. Mwaga kidogo, ongeza maji. Kwani shida ni nini? Ongeza maji, chapa kazi. Na kuna kitu kingine msichana mwingine ameongea hapa. Ukienda kwa nyumba, kama kuna wenye tunafanya house to house, kama mimi nafanya house to house. Unaweza enda nyumba ingine upate hiyo nyumba hata viti haijawahi songezwa. Tafadhali wacha kusongeza. Kwani mwenye alikuwa hapa alikuwa anafanya kazi gani? Ama unaweza pata jikoni vyumba hazikuwa zimepanguliwa kutoka ndani, siko na vumbi, achana nazo. Zenye unaosha ndio hizo. Kama saa hii nyumba yenye niko nimemaliza one month, yani ni ile nyumba yenye mwenye alikuwa hapa ni Mkenya mwenzangu, lakini alikuwa anafanya kazi Kikenya, na unajua unacheza kama wewe.
Mm. Mm.
Sasa huko ndani asa, nini hizo room zingine, kama aliniambia huyu mama kama hajakuambia uingie room fulani kuosha, usiingie. Sasa kuna wengine mtu anaenda anajifanya, ah, sasa huyo ananiambia nini? Si mimi nikuja kufanya kazi hapa. Hatukukuja kumaliza kazi, but tulikuja kumaliza contract, sio kazi.
Yeah.
The difference between work and contract, that is a big difference. Kuna mwenye anasema eti nilikuja kazi. Ndio ulikuja kazi na mwili wako jijali we mwenyewe.
Ndio nakwambia kuna video Eva niliona Phoebe alikuwa anasema hiyo kizungu sikumbuki, lakini alikuwa anasema "Fanya kazi unalipwa na bosi wako."
Unaweza fanya kazi,
Hata hiyo kitu inaniumiza roho yangu. Ati fanya kazi vizuri unalipwa na bosi wako, bosi wako anaenda kutafuta, anatafuta pesa akuja kupee.
hiyo kitu inaumiza wengi juu anaweza kukulipa. Okay, anaweza kukulipa ndio, hata sisi tunalipwa na mabosi ama tunalipwa na ofisi, lakini hawajakuambia, yani haimaanishi eti ufanye kazi ujiumize. Hiyo pesa yenye ataweza kukulipa, utaweza pata ugonjwa yenye utajitibu na hiyo pesa na haitatosha. Unaona?
Yeah. Yeah.
So tujaribu kujichunga, tujipende sisi wenyewe, hata Mungu atatupenda. Kitu ingine, mimi najaribu kuadvise watu ukitaka kukuja wenye wako Kenya saa hii, kitu yenye naweza advise mtu, kuja na office, kuja na office.
Amina.
Hata ingawa unakuja direct kwa post, lakini ukuja na office. In case of anything, unaweza rudi kwa office. Mimi vile naongea hivi, mimi ni ex Gulf. Next year narudi Kenya bado. Nilitoka Kenya juzi, nimemaliza miaka 3, hii ni wa nne. Mimi niko house to house na nimekuja na office. So sana sana tukiangalia watu wenye wanalia na watu wenye wanapitia mateso wengi ni watu wenye wamekuja direct. Hakupitia kwa ofisi, alinunuliwa direct kutoka Kenya. Sasa hata akipata shida kwa hiyo nyumba, hana mahali pa kwenda. Mtu kama mimi, huyu mama akiniletea shida ninamwambia mahali ulinitoa unajua vizuri. Huyo mlango unaona, unajua kala yake, hebu nirudishe niweke huko. Na atanirudisha. Juu mimi sikukuja kufanyiwa ABCD.
Mama Gabriel, wacha ni appreciate gifters wangu Fly na Mama Gabriel.
Na kitu ingine, ile tabia umefika kwa Mwarabu umemuonyesha, yani ile tabia umemuonyesha ndio atashikilia maanani.
Thank you.
Yeye alikuja akaanza kusema anakula mapaki, tukikula na mikono anakula hata yeye. Hiyo ndio utakula kwa hiyo nyumba hata umalize miaka 3 hapo kwa hiyo nyumba. Juu sasa kama hii nyumba, mimi nilikuja nikapata Mkenya mwenye alikuwa akaniambia walikuwa wanaanza kumpea mapaki. Akawaambia mimi si uongo. Haya, ndio wanaweka vijiko, wanakuambia weka vijiko, lakini ukienda ukichungulia wanaramba na mikono.
Mm.
Na tabia ya hawa watu sijui walirogwa, sijui walilaniwa, sijui nini.
Mm.
Yaani Wakati wanaenda kukula hakuna kunawa, lakini akitoka kukula anaenda na ananawa. Sasa najiuliza, kwani ananawa nini sasa? Wakati alianza kukula hakunawa, lakini wakati amemaliza ananawa. Sasa ananawa nini? Kama mimi juzi hatukupika kwa hii nyumba, mama alipika chakula ingine, mimi haikunipendeza, nikamwambia sikuli. Mimi nikajua vile wadaota mchele kutoka nje, maybe atanipea.
Mm.
Juu ananipeanga wakati tunapika, anapakua chakula yao, mimi ananiachia yangu kwa sufuria. Nikiwa hapo, mimi najipakulia mimi mwenyewe.
Ah, ah.
So akaniambia sasa vile mchele ilikuja, akafunga yote akapeleka huko kwa mahali wanakulia. Ndiye ananiambia wacha wakule baadaye baadaye. Anapenda hiyo baadaye. Eti wewe utakula baadaye.
Mm.
Mimi nikamwangalia nikasema hii yenye mnaramba na mikono saa zingine unaweza tema mate ndani. Mimi ni umbwa. Nikamwambia wacha nikule hii samuli na chai. Akajua nimekasirika, akajua hakufanya vizuri. Hakuniongelesha mpaka jioni. So ile tabia yenye utaenda, unajua sisi kwetu huku Kenya si eti ni chakula ilitukoza.
Na nakwambia msimamo. Mm.
Everything we have in Kenya, but pesa ndio haitoshi Kenya yetu. Lakini kila kitu iko. Na tusikuje hapa kuambia Waarabu eti hatuna chapati Kenya ama hatuna unga ya chapati. Kuna wengine wanasemanga hiyo ujinga. Sisi Kenya ni nchi ya amani, mahali ulitoka kwenu ni nchi ya amani, na hukukosa kitu yeyote kwenu. Ni ile tu uliona pesa itoshi, wacha niende huko mahali hawajui kitu yenye wanafanyia pesa, hata mimi inisaidie kidogo, inisaidie kidogo.
Yeah, kidogo.
Juu Kenya ingekuwa pesa hatungekuwa hapa.
Yeah,
Wengine unakuja kwa Mwarabu unajipendekeza, unasema oh, hata akikuuliza kwenu kuna TV, eti hapana. Kwani wewe ni mjinga aje akili yake eti hamuna TV Kenya? Kweli madharau ni sisi wenyewe tumejitakia kwa hawa watu, ndio wanafika wanatudharau sisi wenyewe. Kama saa hii I have a good example.
true, true.
Kuna msichana amekaa hapa kwa ofisi yetu 4 good years. Juzi juzi anaambiwa akatiwe tiketi aende Kenya juu alikuwa anaenda nyumba hii akirudi, nyumba hii akirudi, hata ofisi ikachoka. Kamwambia sasa tunakukatia tiketi. Imagine analia eti hataki kuenda Kenya. Sasa mi nikashindwa huyu mtu. Sasa ikabidi sisi wa Kenya tudharauliwe, eti tunakuja kukuamilia inchi. Hapa si kwetu. Hata ingawa tunasema Kenya ni kugumu, ni kwetu, hata kukae kugumu aje. Si wenye wako huko wanakula kwani? Hata ingawa kama Saudia ikuwa ama nchi zingine hazikuwa kazi kwa Gulf, tungekaa wapi? Si tungekaa kwetu Kenya?
Obvious.
Everlasta
So yes.
Ukweli.
kiasi. Unajua kuna mtu analia kulingana na yale matatizo yako nyuma. So anaona akirudi nyumbani anaenda kuwa mzigo zaidi. Hapa usimchukulie makosa. Naweza kupa mfano wangu nikiwa shuleni. Nilikuwa natumwa fee kwa sababu najua mamangu ndiye alikuwa na uwezo ulikuwa chini. Ningelia singetaka kwenda. Nalia mpaka mwalimu ananihurumia narudi class. So nimechukulia huyu msichana ni kama mimi hali yangu wakati huo. So usimchukulie makosa. Ni hali ya nyumbani inamfanya.
Nataka nikuambie no. I know that guy very well because ni mtu wa ofisi yetu. Tumekaa na yeye. Alikuwa amesema amejenga, alikuwa amesema kuna mtoto university, ako na nini. Sasa analia eti ana pesa ya kumtoa airport, kutoka hapa nakatiwa ticket. Ana pesa ya kumtoa airport mpaka kwao. Imagine 4 good years. Kwani yeye alikuwa anatuma pesa yote nyumbani?
Ndio hiyo sasa kitu nilikuwa ninasema.
For surely. For surely.
Ndio hiyo sasa kitu nilikuwa ninasema Lucky Mum. Wewe uko hapo unatumia watu wa nyumbani pesa, unabaki bure. Yaani unaita ile wifi ikisimu ikupate kwa matatizo, unaweza toa 200 M-Pesa uweke kwa simu credit, upigie watu uambie niko kwa matatizo. Unatuma zote, unabaki zero.
Hiyo sasa ndio swali tulikuwa
Ha?
Ni hivyo sasa, unaona hivyo Priscilla?
tunajiuliza kama sisi.
Everlasta.
Yeye.
Eva, Eva kidogo niwaambie
Yeye.
Everlasta, maybe ilikuwa ni chocha.
kidogo.
Ilikuwa ni chocha. Wewe uliona hiyo nyumba, mtu hawezi jenga at the same time anasomesha. Huwa sio rahisi. Alafu ni mtoto wa university.
Sasa ndio nataka nikuambie, hiyo wakati alienda, mimi nilikuwa kazi, nikaambiwa eti alikuwa analia.
Eh?
Sasa nikauliza aje, analia nini? Hiyo nyumba yenye alikuwa anasema anajenga hatujawahi iona. Haya, hiyo mtoto alikuwa anasomesha,
Na sasa ni chocha tu.
Si ndio nilikuwa nataka niongezee kidogo kabla mjaende far.
Na huyu mwanamke alikuwa hivi.
Sisili amesema at least ubaki na kapesa kidogo.
Za pressure.
Unaona katish kidogo kidogo tu niongezee tu hapo yangu. Unasikia tu, unaona kama mtu analipwa pesa yake sijui anasema sijui ameweka lock account ati yeye mpaka atoke Saudia kuje kutoa. Sometimes sisi unajua mi huwa na saa ingine mtu akinipea kazi naambia niwekee credit, anasema unajua like mom, pesa yangu iko kwa lock imeshaenda Kenya.
No don't.
At least mtu ubakishe tu kitu kidogo, unaweza kuwa na emergency. Emergency. Obviously mtu anaweza kuzimia hata wifi.
Wanatumanga zote.
Unaona? Hata mtu unaona hata ukituma nyumbani yote alafu at least uambiwe kurudishie kiasi, ukuwe na at least ka emergency kenye katakuokolea mahali. Emergency ni kitu ya muhimu. Sasa huyu atakosaje fare ya kutoka airport aende kwao? Maybe ni kitu 2000. Anaweza kosa.
Unaona hiyo Lucky Mama vile umeuliza, ndio nimeuliza hata mimi ndio nilikuwa nauliza.
Hmm?
Juu ni mtu unajua kazi ya house to house vile inakuwa. Unaweza enda hapa urudi. Na unajua ofisi yetu ni ile ukirudi kwa ofisi hakuna kulipa masiku yenye umekaa kwa ofisi. Unaona? Ukienda kazi ndio unaanza kuhesabiwa kuanzia hapo.
Mm.
Yeye ni mtu alikuwa anaenda kazi anakaa miezi 10, miaka 2, mwaka moja. Mtu unaweza lia aje eti hauna pesa ya kukutoa airport. Eh? Ndio nasema hata ingawa ndio kuna wenye wanapenda wazazi wao, kuna wenye wanapenda familia zao, hatuwezi kataa kila mtu asitume pesa nyumbani.
Inaweza kosa, inafikanga mahali inakosa.
Kuna mwenye anasema hata mkatae msikatae, na mimi natuma. Okay, wewe tuma ni wazazi wako, lakini kuna ile emergency yako, savings yako, savings yako, at least ukienda nyumbani ukipata yenye ulikuwa unawekewa hakuna, hii yenye umesave inaweza kukusaidia na inaweza kukuokolea.
Kutuma unatuma but kuwa na limits. Kuwa na limits.
Tuko hii maisha yetu vile tuko hivi, sisi wenye tuko gari, si tunaweza toka hapa tena uende kukaa kwa mama yako, ama si ndio ni kwetu, lakini huwezi enda kukaa kwa mama yako eti uanze kumwambia tena sabuni, mama kiberiti, mama sijui nini.
Yeah.
Hapana. Sasa hii tunataka kupandisha maisha yetu vile tulikuwa tunakaa kwa mama, sasa tuende hata tujikaize. Mama akianza kusema ni mtoto wangu si unipe kiberiti, at least unampea. Lakini sasa si eti tena unaenda kumwambia mama nataka sabuni. Yaani hata ukituma tuma kidogo, tuma 50 weka 50. At least huwezi. Hawa ni makamilions wako juu ya mti. Watabadilika rangi siku moja, watuambie Wakenya wote tunataka tuwasafirishe kwenu. Utafanya nini? Utaanza kulia sina pesa ya kunitoa kwe airport. For sure. Juu hapa si kwetu. Kenya ndio nyumbani, mahali ulizaliwa ndio nyumbani. Tupende nchi yetu, tusikuje kuianika kwa Waarabu eti Kenya hakuna kitu. Kenya is the best country na tunaipenda sana. Asante Lucky Mama.
Alafu kitu ingine la kimama nilikuwa nataka niongezee kidogo.
Amen. Mm.
Like sasa tupate tunapatiwanga pesa, usiweke wange zote kwa M-Pesa, bakisha hata kama ni 100 ama 150 real. At least hata wewe unaweza nunulia mwili wako kitu, pigie mwili wako asanti ama pole. Wewe ndio unatafuta. Wacha kutuma pesa yote ama wacha kuweka pesa yote. Saa zingine usitembee na umetembea na kapanti kameraruka eti unasema mimi nitaenda kununua panti Kenya. Panti yenye ulikuja naye, sidiria yenye ulikuja nayo, unashona, unajiongezea,
Na niliona hata wengine wanatoa sindano, wengine wanatembea uchi. Mimi kwanza nitembeanga uchi. Juu nataka kununua, boss hataki kununulia.
unajiongezea. Ha?
Hapo kwa pantina lazima nikuunge mkono. Juu mtu anasema nitaenda kununua Kenya. By the way, ukitaka kuattract umaskini, hata ukiwa na pesa itakuwa inakufuata. Hebu tuanze kukuwa na ile positive energy ya kuattract utajiri.
Jibaie kafaselini, jibaie kafaselini upitishe mkono.
Kitu mzuri tu.
Hmm?
Yeah. Alafu kuna watu wenye wanatumia hiyo Clorox, watu ni kitabu ya hesabu, naona mkono ni kitabu ya hesabu.
At least,
Hapana, weka tumia Vaseline, paka Vaseline kabla hujashika hizo chemicals. Tena after paka Vaseline. Wacheni kujiachilia, tumekuwa vibaya.
yeah.
Ni kuna mamikono nimeshiashia hapo Facebook na naziangalia nasema huyu mtu anajipenda kweli.
Hata sio hivyo, hata sio hivyo like mama, unapata mtu anakupigia simu hata kwa video call, unampata ako live, mtu ako video call, ukimwangalia hata uso unafikiria huyu mtu ametoka kwa ward. Mtu umeparara, unakaa sijui aje. Tujipende madada wenzangu, hebu tujipende.
Na kitu ingine Lucky Mama, kitu ingine.
Zoee, tumia pesa ikuzoee bwana. Hey, yaani siwezi tumia pesa yenye mimi mwenyewe nafanya ambapo nikikufa leo wengine ndio watasherekea hiyo pesa yangu.
Mambo
Wacha tu ning'are, Yes, lazima tu ning'are, uongo mbaya. Ati huwezi nunua hata panti online unasema eti huku ni expensive, nikifika Nairobi nitaenda ninunue cheap. Wacha tu nivae hiyo expensive, ni pesa yangu, ni jasho langu.
Kuna mtu anataka kujibu hapa, anasema ukishikwa Saudia unakaa deportation how long?
Kitu ingine nilikuwa nataka kuongezea mama.
Ita depend na response ya boss wako. Ita depend vile boss wako ata respond. Kama akikataa kurespond utakauka.
Hata kando na hiyo maybe hata alikuandikia umemuibia. Na ulitoroka kama mimi mkimbizi hivi, labda alisema nimeiba ndio nikakipchoge. Sasa kurudi inakuwa ngori, kufika pale unapata alisema uliiba, kidogo utafungwa ukae kwanza ndio kuja kutravel.
So ujipange, pange sawa sawa,
Kitu ingine nilikuwa nataka kuongezea
Pia ina
Yeah.
ni juu ya Clorox, mambo na Clorox.
depend.
Clorox, hawa watu wanapenda Clorox sana, lakini wao hawatumii, wao hawawezi wakatumia, wanakuambia wewe utumie. Okay, kama amekuletea kibuyu hii kibuyu tunaita lita ngapi? Lita 5 liters. Wakati hayuko, mwaga kidogo, mwaga half, mwaga half, weka chumvi, jaza maji, jipake mafuta, endelea na kazi. Wacha kutumia Clorox mingi kwa tujipende mwili yetu. Aya, mambo ya uso.
ujipanga kujifurahisha.
Uso, wacha kung'ang'ania mayai ya Waarabuni. Ni kama kwenu hakukuwa na mayai ya kuku. Hiyo mayai ukiangalia mavideo, ukiingia TikTok, uangalie mavideo kwa mnyama mwenye analeta hiyo mayai, hautakula. Mimi nilistop nikasema mayai ya Waarabuni kaa kando na mimi.
Hey, ah ah.
Ndio maana unaona ukikula mayai uso unachimbuka, uso unachimbuka, unashindwa kwani ni nini mbaya?
Hey.
Tuache kukimbilia mayai ya Waarabuni tafadhali.
Hey. Mimi nimekula hiyo mayai na nikuonyeshe uso yangu ni smooth nakula daily.
Okay, kuna wenye wanaendana nayo na kuna wenye wamekatana nayo.
Sio vitu zote zenye unaona kwa mtandao ni real.
Ai.
Nani amekuambia hiyo kitu ndio inataga hayo mayai? Surely.
Sio hiyo, sio hiyo kitu, sio hiyo kitu.
Mi sijakuambia hiyo kitu yenye nimeona. Mimi nimeacha kwa hiari yangu, lakini nimeadvise wengi juu kuna msichana, imagine msichana mwenye nilikuta kwa hii nyumba, huyo msichana akinionyesha picha yake ya kitambo yenye alitoka kwa nyumba ingine, aliniambia akikuja kwa hii nyumba mayai iko hapo, kila kitu iko hapo.
Kuna mashine inatengenezanga hiyo mayai. Kuna mashine.
Alikuwa na akula mayai sita sita kila asubuhi, sita sita. Baada ya wiki moja akaharibika uso, nilimwambia aende waache kukula mayai kidogo.
Watu wenye wamekuja hapa, ngoja Eva, Eva ngoja, Eva ngoja kidogo.
So kuna nyumba zingine unaweza enda upate mayai mazuri na kuna zenye unapata mayai si mazuri.
Yes,
Eva, Eva, watu wako hapa 163
Eva niambie
Hmm?
lakini hawatap screen.
uso kama ikulangi mayai. Eva niambie uso kama ikulangi mayai.
Sawa, hebu tap screen wewe, wewe Kakishi.
Mi nimesema hivi, kuna nyumba zingine unaweza enda upate mayai mazuri na kuna zingine unaweza enda upate mayai si mazuri.
Hapana, Eva, Eva, Eva.
Unanielewa? Hivyo si kila nyumba iko na mayai mazuri.
Wacha mi ni kucorrect hapo. I think ni inadepend na type ya uso ya mtu. So kuna ile uso ya ukikula mayai itaharibika, maybe protein mingi, but hakuna mayai mzuri wala mbaya. Inadepend tu na uso na ngozi ya mtu.
Lakini mimi naambia watu hiyo mambo ya mafuta ya olive unaweza kuwa unajipaka kidogo kidogo ung'are tu, sio lazima mayai. Hiyo mafuta ya olive na salad unajipaka tu kidogo kiasi kiasi, unameremeta. Kwani ukikuja nyumbani economy kunyorosha yenyewe ya Kenya.
Haki ya Mungu.
Lucky Mamu, kuna soko inauza kila kitu shilingi 5, vasilini kubwa 5 bob. Mbona upasuke miguu?
basi mwambie
Mbona ukauke mwili? Na vasilini 5 bob.
Sasa kuna wengine hawawezi fikia na wengine hawawezi fikia huko.
Kuna wengine hawaruhusiwi kutoka. Kuna wengine
Unamwambia huyo madam niletee hiyo mafuta ya 5 bob.
unapeleka driver ama unamtuma madam anakuletea.
Wakienda. Ya 5 bob.
Hawa watu hawawezi kuletea ya 5 bob, wataitisha ile yenye iko bei ghali ndio kuwe discouraged next time usinunue. Sikudanganyi. Hawawezi kukutafutia ya 5 bob.
500. Wetu wa Omani ni 500 Vaseline ndogo. Hiyo ni 500 baisa. It's not expensive.
Huku ni 5 bob hiyo vasilini kubwa 300 350 ml.
Kuna mtu ako na kitu inamchoma kwa sababu 2 hours zimeisha na anataka kufunga show.
We lakini mimi kuna kitu inanichoma. By the way, nilikuwa nasikia hizi fununu za watu kuibiwa pesa kwa M-Shwari. And the fact mi ilinipata last week but one. Na hakuna mtu ako na pin yangu, hakuna mtu ako na ID yangu, ni mimi peke yangu. Na hizo vitu niko nazo huku.
Only ID tu niliacha kwa nyumba.
Ulipewa pesa ngapi mama?
10K ilienda.
Na kwa sababu mimi hiyo imewahi nipata, lakini ilinipata kwa kitu yenye mimi najua. Kama umewahi tu, kuna mtu amefungua amenunua laini na ID yako.
Hakuna. Laini ni mimi peke yangu, hata sister zangu hawananga ID yangu ya kufungua laini. Ni yangu tu peke yangu, mimi peke yangu.
ID yako iko wapi umesema?
ID yangu iko kwa nyumba mahali nalipanga rent kwangu.
Kwa hivyo hakuna mtu kwa hiyo nyumba.
Hakuna, nyumba iko locked.
Kwa sababu
Na nimeuliza Safaricom na wapigia simu wana ignore, nikiwatumia message hakuna, na hakuna message yoyote utaletewa ukiibiwa hiyo pesa, hakuna. But since niko na message,
Fanya hivi,
kwa sababu
fanya hivi, watumie message kwa email, huwa wana respond.
yeah, lakini pia ni
nimefanya hizo vitu zote, hakuna kitu ana respond. But since niko na hiyo message venye nilitransfer pesa nikapata hii balance, the following day nikakosa hiyo pesa, nitaenda tu, itabidi nikitoka huku juu sijabakisha sana, si nishamaliza contract yangu tayari na nikaongeza zile miezi nilikwambia
Na si itisha statement.
eh, lakini nataka kusema kuongezea hapo.
Nishaitisha, hawaleti, wanaleta zile pesa zenye nilituma, hizo ndio wanaitisha. Imagine hawaleti statement yao yenye waliniibia pesa.
Uko na line ngapi ya M-Pesa?
Hao wenye huyo mwenye anasema mtu apandishwe, kuna mtu mmesema
Niko na laini moja.
Oh, sawa.
apandishwe hapo, sijui kuna nini, lakini nini masaa ya show imeisha, ni 2 hours.
Aki mi niliosha juzi Debra, juzi niliosha 15,600.
Kwa nini?
Unaona ujinga nilifanya. So unaona hizi vitu watu wanapost online ati nguo Kenya nini? Cause nimekuwa nikinunua, si ukuwa na expect naweza oshwa mwosho mmoja.
Mm,
So nikafuata ile link ya huyu msichana anajitanga sijui ni Lucky Trini, sijui vitu kama hizo, hao wanapostingi majins.
mm, mm,
Aya, mi nikafollow hiyo link ikanipeleka kwa WhatsApp. Sasa WhatsApp nikapata iko na followers wengi, almost 1000.
mm, mm.
Nikaona ah, hii venye kuna watu wengi inaweza kuwa genuine, unaona. Alafu walikuwa na post wanapost na receipts. Kumbe hizi receipts ni za wezi wenzao, unaona. So wewe ukiona receipt ah, unasema hii kitu ni real. Mi nikanunua tu vizuri, nikapurchase mpaka nikalipa pesa.
Ndio. Mm.
Nimeongojea mzigo. Ukipiga sasa, ukiwaambia sijui nini nini nini, anakwambia wacha niangalie na narudi kwako. Hivyo ndivyo ameenda, na sasa kutoka hapo hakuna kushika simu.
Pole sana,
Hakuna tangu tarehe 2 mpaka leo ilienda hivyo.
pole sana. Sasa tafuta ingine hapo kukata mikono. Amekufungua akili.
Eh. Nilisema we, hii muosho real bwana 15,600.
Kupeana naona vitu
Na ni za Christmas. Ninakupata vizuri sana, nakupata vizuri sana. Kuna nilikuwa nasema hapo mambo na M-Shwari because kuna mtu niliwahi fungulia na ID yangu, nilinunulia laini na ID yangu na akachukua M-Shwari akakataa kulipa. Mi pesa yangu ilikuwa kwa M-Shwari ya laini yangu ilichukuliwa. So nilikuwa nasema mtu kama umefungulia mtu na ID yako anaweza chukua M-Shwari, akishindwa kulipa, kama uko na M-Shwari kwa main line inachukuliwa. So ndio nilikuwa nauliza Katishi kama alipeana. Kuna huyu Vinaipa ako na nini?
Mambo,
Mumesema pandisho. Poa.
mimi niko Oman. Kuna sistangu mwenye anakaa Saudia. Amemaliza five, tuseme 5 years. 2 months ago walishikwanga kwa dalala. Walikuwa sijui watu kama six. Lakini hatujui kwenye wote wako update yeyote.
What? I don't know. What?
Sasa mlikuwa mnataka watafutwe ama?
Ndo nilikuwa nauliza mtu kuchukuliwa deportation anachukuanga how long? Kwa sababu hata simu hawapewa, hajawahi pewa hata simu.
Lakini hata wangekuwa deportation, si wangekuwa wameongea na nyinyi juu deportation watu wanakuanga na simu.
Ya wanakuanga na simu.
Hawapewi simu, hatujui. Ndio maana hatujui kwenye wako sasa. Hata simu hawajai pewa.
Sasa unataka wasaidie kutafutwa.
Mm.
Mimi utanitafuta inbox na ulete chai nikunywe.
Kuna mtu anasema ati sina huruma, ati like mama hujakatwa mkono. Si Jemima Rose nakwambia vizuri, si hujakatwa mikono, si umefunguka akili, next year utatumia pesa yako mtu. Si ni ukweli?
Sijakatwa mikono. Debra, nimeoshwa mpaka hata wewe wacha tu usicheke mpaka ukae chini. Mimi si mwenye namjua fundi, nikapima tu viti kwake 33 30 31,600 akaniosha mwosho mmoja hadi wa leo hiyo 31,600 ilikunywa maji.
Guy, kwani wewe hujang'ara baada ya kuoshwa mara mingi hivyo? Ama unahitaji homo?
Hiyo sasa si unaona ni mtu mwenye namjua, lakini maneno ya kununua online nimenunua mara nyingi na zinafika. Unaona?
Sasa my sisters, I am in.
Oh, ngoja we Debra, niko naingia inbox nikuonyeshe vitu nimenunua online na sijaoshwa.
Guy, akili bado
Hiyo ilikuwa tu ni bahati mbaya.
sijali, inakwanga hivyo. Inakwanga hivyo, lakini saa hizi Disemba ujue tu watu wataibiwa sana. Watu wataibiwa. Nimeona watu wanataka kuongea by the way.
Lakini nimewaanika but still kwa WhatsApp hapo bado watu wanaendelea kunini. Nikiona mwenye amelike na inbox, unajua wamefunga hiyo group, huwezi comment, huwezi ongea chochote. Ni pictures tu wanatuma na receipt za uongo, unaona? So wewe ukiwa mjinga utaingia tu hiyo nini, unasema hii kitu ni real.
Yeah.
Venye umelipa ni hivyo na inaenda hivyo.
Jennifer anasema umebakishwa kuoshwa na Clorox sasa.
Ah, Clorox sasa mimi ndio mwenyeji. We by the way, ngoja kwanza mama Debra, yule msichana alikuwa analia anasema mamake ambiwe yeye ni mgonjwa.
Eh?
Ana simu ya mamake. Saa zingine mnapea wazazi pressure wakufe.
Guy, guy, umefanya vizuri hata kunikumbusha hiyo kitu. Kwanza nasikia huyo msichana nimfurute, nimgonge ngumi, nimgonge ngumi.
Uliona comment yangu kweli? Mimi nilimtusi. Naambia sasa mamako una namba yake umpigie umwambie we ni mgonjwa. Ha?
Kwani anataka, kwani mama yake ndio tunasambazia simu tunapatia wazazi pressure? Kwa nini asitumie?
Ndio nashindwa, anapea mama atafanya mama akufe bure, aache wadogo wake wenye wako huku nyuma kwa sababu ya ujinga.
Na ndio niwaambia ni watu wa shortcut.
Kitu yenye ingetibiwa tu kiurahisi, eti mwambieni hii video ifikie mamangu, mpigie, si una namba yake, mpigie umjulishe mama, mi mgonjwa.
Huyo msichana anafaa kupigwa kwanza, ni kama kuna homesick na naweza mgonga mateke. Kwa nini anasema ati mama yangu imufikie, mama yangu imufikie? Mbona tunapatia wazazi pressure? Kwa nini asiseme ni kwa majina yangu naitwa ABCD, agent yangu ni hii na hii na hii, bosi wangu ni huyu na sasa mama yake alimtuma aende ahangaike hivyo aanze kumpea pressure. Hebu tukuange serious by the way.
Mi nimecomment, nimeandika comment mrefu. Ai, mi sipendangi ujinga, hiyo ndio ujinga ile sipendi. Atiambia mamangu, mamako sasa na ugonjwa wako anauzika aje? Chukua maziwa changanya na turmeric, kunywa. Unajua hizo ni Clorox na hizi detergent zingine zenye tunatumia.
Yeye anasema bosi wako amemwambia
Why should you involve your mom?
sijui achemshe sijui saumu, lakini hiyo haitoshi. Kama uko na shida taja ofisi yako, taja agent wako. Ukienda Saudi Arabia ama wapi, mama yako hajulikani, agent wako ndio anajulikana na bosi wako. Watu waache siasa, utafuta msaada kwa njia yenye inaeleweka. Taja wale watu wenye wako concerned, sio mama yako. Wacheni kupatia wazazi pressure, tuambiane ukweli, sisi Guy,
Huyo ni dry spell imemchapa, hakuna ugonjwa, ni dry spell imemchapa bwana. Huyo sio mwenyeji kama sisi vichwa ngumu hapa.
sisi ni mashosho, tujiheshimu.
Ah.
Ukiwa na shida tafuta msaada kwa njia yenye inaeleweka.
Yeah.
Wacheni kuitia. Sasa mama yako kama ana smartphone ataenda atafutwe na watu wa village ati share hii video mama yangu aipate. Kwani hawezi ongea na mama yake direct apunguze mchezo?
Imagine. Eh? Very bad. Nilisikia mbaya na huyo sio mama yangu anapewa ripoti. I felt so bad. Ah.
Hapo watu wamesikia by the way. Ukiwa na shida yani tafuta msaada kwa njia nzuri, sema at least taja wale watu wenye walikupeleka, ita make sense.
Mhm.
Lakini kusema mama, kuna wengine hawawezi taka wazazi wao waone. Kuna mtu anasema like mama wake nataka unisaidie, lakini usiweke kwa mtandao juu mamangu ako na pressure, juu mamangu ako na huyu yeye ako na guts gani anasema mama yake asipigiwe video.
Kama mamangu ako na sukari, ako na pressure, ati mimi ni mgonjwa. Mimi mamangu anajua mimi ni Kipchoge, nilimwambia yes. Na siwezi kuwa mgonjwa nianze kumwambia mama mimi ni mgonjwa hapo mahali nilitorokea. Na nyamaza tu nakufa kimimi. Kwa sababu ukitoka huku nje unawekanga Mungu mbele, kuwe kuzuri kuwe kubaya, hivyo tu. Maneno ya kuanza kuleta story mingi, umepata mashida, unataka sasa unaanza kujikimbiza kwa mtandao. No way, wacha tu nikufe kimimi personally, nikufe tu kimimi.
Wacheni watu wangu, tukutane kesho saa 5 kama kawaida, but at least nime appreciate tunasaidiana the way watu wamekuwa active saa hizi kwa kushirikiana, inanifurahisha.
Let us not give up, by the way, tujaribu ku make this world a better place for everyone. So nimeshukuru sana. At least we have learned something. Wacha tuombee Phoebe, mambo itakuwa sawa. I will update you by the way. Niko hapa lazima ni update tuone kama mambo imeenda salama. Tuonane kesho. Haya, watu wa Facebook bye. Nikienda TikTok nilikwambia bye. Haiendi bana, kwa nini?